ذلكم الله فأنى تؤفكون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Awali ya yote, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikisha kulianza jambo letu kwa salama na mpaka kufikia muda huu kulimaliza kwa salama. Na si lingine ni jambo la Qur'ani, mashindano ya Qur'ani kwa wanawake watu wazima kitaifa 2025, ikiwa huu ni mwaka wa 13 tukiwashirikisha kina mama kuanzia juzuu 1 mpaka 30. Na hii juzuu 30 ilianza toka mwaka jana kuwa ndio mwaka wa kwanza kuwashirikisha kina mama juzuu 30. Huu sasa ni mwaka wa pili. Na kama tunavyofahamu, ujumbe wetu mwaka huu ulikuwa Qur'ani ni amani. Tunaiombea nchi yetu, tumeiombea nchi yetu, tumeombea viongozi wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Daktari Hussein Ali Mwinyi na viongozi wote wa nchi. Tumewaombea dua hapa leo na kuiombea nchi yetu amani katika kipindi hiki kigumu ambacho tunachoendea cha uchaguzi mkuu wa kuchagua marais wa bunge na wengineo. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kuwaomba wadau mbalimbali wa Qur'ani na wengineo, mataasisi, watu binafsi, makampuni ambao wanasikia vipaza sauti hivi muda huu waweze kutushika mkono katika kuyafanikisha mashindano haya, kwani mpaka hivi sasa bado hatujapata mdhamini mkuu ambaye anaweza akadhamini mashindano haya kwa kiwango chote cha zawadi, kuanzia kwa mshindi wa kwanza juzuu 1 mpaka mshindi wa mwisho juzuu 30. Niwaombe sana muweze kutuwasiliana nasi ili kuweza kuona jinsi gani mashindano haya mwakani mnaweza kuyashika mkono.
Kwa jina naitwa Ukhti Siti Hussein Ali, natokea Vikindu katika Ibn Jazari Schools, nikiwa kama jaji wa kiongozi wa mashindano haya, mashindano ambayo tangu tumeanza kwa namna moja ama nyingine, kila tunavyokwenda mbele tunaona kwamba tunapiga hatua, lakini pamoja na kupiga hatua tulikuwa tunaiomba jamii au mikoa mengine au wahusika ambao wanashughulika na hili swala la tahfidhul Qur'an kwa hapa Tanzania kuweza kuwafikia mikoa mingine na kuhamasisha swala hili lisishie hapa. Na sisi tumeshuhudia kwamba hapa kuna baadhi ya mikoa usomaji sio mzuri. Kwa hiyo tunaomba zile taasisi ambazo zinahusika na tahfidhul Qur'ani hapa Tanzania ziwafike waalimu wa mikoani, sehemu ambazo hili jambo halijahamasika, wahamasishe ili hili jambo lipate kwenda mbele, na vile vile akina mama kushiriki katika kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukifanyia kazi, kwa maana kuelimishwa na sio kuhifadhi tu, kupewa maana na nini Mungu kasema, kwa sababu unapomuelimisha mwanamke tunasema kwamba umeelimisha jamii, kwa sababu mwanamke ni mama na mwanamke ni mlezi. Sasa endapo kwamba mwanamke huyu utamuhifadhisha Qur'ani na utampa malengo au maelezo ambayo yanaendana na ile Qur'ani, basi tunaweza tukapata tatizo, tunaweza tukapata taifa ambalo ni zuri na taifa ambalo lipo katika maadili yaliyo mema kabisa, tukaondokana na huu mmomonyoko wa maadili ambao umetukumba tuseme dunia nzima. Lakini kwa namna moja ama nyingine, mmomonyoko huu wa maadili tunaweza kusema kwamba ni kwa kiacha kitabu chetu kitukufu cha Qur'an. Baada ya kusema haya niseme hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Asha Shela Rashid, natoka madrasa Kama Kitunda Magole. Kwa kweli mashindano nimeona vizuri na nimejitayarisha vizuri. Tulianza katika michujo, tulikuwa tuna michujo mitatu. Nashukuru katika hiyo michujo yote nilifanya vizuri. Leo ndo tumefika kilele cha mashindano haya, na nilikuwa nimejiandaa vizuri kwa kufanya muraja na kwa kumwomba Allah aniwezeshe kupata nafasi ya kwanza.
Nashukuru Allah amekubaliwa dua yangu na leo nimepata huu nafasi ya kwanza, nashukuru alhamdulillah. Wito wangu kwa kina mama, nawaambia kina mama wenzangu wasijione kama umri umeenda, waje madarasani. Kikubwa ni kuingia darasani. Usipoingia darasani hutaweza kuhifadhi na kusoma Qur'ani. Sikusoma Qur'ani tunakujua mambo mengi mengi, kwa sababu sisi wamama ni walezi wa familia.